Bana, mitandaoni kuna mambo mengi sana. Unaweza ukazushiwa jambo hata kama wewe haukumaanisha hivyo ambavyo ulimaanisha, watu wanakuwa na tafsiri tofauti sana. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana, mwaka 2021, Zuchu alifanya show ya kwenye TV, ilikuwa inaruka Wasafi TV, lakini pia kupitia YouTube channel yake. Ilikuwa ni show ambayo anapiga ngoma zake live na live band kabisa, na show hiyo iliambatana na interview, maswali ya hapa na pale na mtangazaji wa Wasafi TV anayefahamika kwa jina la Alia. So kuna mengi sana ambayo Zuchu alifunguka kwenye interview hizo. Sasa kuna moja kati ya sentensi ambayo alizungumza kwenye interview hiyo ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo amekuwa bora kwenye uandishi wa nyimbo zake kiasi cha kwamba watu wanashangaa, ana mtambo wa kuandika nyimbo.
Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari, kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like mwenyewe, wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.
Neno mtambo kwa wengine lilisikika vibaya na kuleta maana ya tusi. Hivyo Zuchu amejitokeza kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram kukanusha kwamba hakuwa na maana hiyo, kwamba ametukana na hakudhamiria kutukana na hajatukana kwa ujumla. So hata mawazo kwamba ametukana kwa bahati mbaya haipo, yeye hajatukana wala hakuwa na dhamira ya kutukana. Na ameomba radhi kwa watu wote ambao wameweza kuumizwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mtu unakuta anakushabikia lakini akiona kwamba huyu mbona anatukana, mbona yuko hivi, anakuwa disappointed na wewe, pengine labda maneno ameambiwa tu hajafuatilia mwenyewe vizuri. So Zuchu amejitokeza na kuomba radhi kwa watu kwamba bwana, kama umekwazika na hicho, pole sana, mimi sikutukana. Sentensi sahihi na neno sahihi ambalo nilikuwa nataka kulitamka ni mtambo, na ndio neno ambalo nimelitamka. Hayo mengine ambayo watu wanayazusha mimi hayanihusu. Zuchu ametumia ukurasa wake wa Instagram kuiposti posti hiyo na kukanusha kwamba hakumaanisha au hakutukana kabisa kwenye posti hiyo, ila watu wameamua kuizungusha tu kwenye mitandao ya kijamii ili kutengeneza trend story. Zuchu kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa: habari, siku hizi za karibuni nimekuwa nikiona hii video ya mahojiano tuliyofanya mwaka jana mimi na mtangazaji This is Aria ikisambaa sana na watu wachache wakijaribu kupotosha maana ya mazungumzo yaliyofanyika. Neno nililotumia hapo ni neno mtambo. Mimi ni msanii niliyesajiliwa na BASATA, hivyo najua kanuni na sheria elekezi. Pia ni balozi ninayewakilisha taasisi kubwa kwa ajili yangu timamu. Kwa akili yangu timamu siwezi kutumia lugha yoyote ya matusi ya wazi kwenye chombo cha habari. Niombe radhi na nitoe pole kwa jamii na mashabiki zangu wote mliokereka na upotoshaji huu, na naomba mpuuze upotoshaji huu unaoendelea. Melewa, huo ndio ujumbe wa Zuchu kufuatia video hiyo ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, ambayo ilikuwa inasemekana kwamba bidada huyo bana ametukana kwenye hiyo interview, na Zuchu ameweka clear kabisa na clip kama unaisikiliza hapo, sio tusi bana. Wewe kama unawaza kwamba ni tusi ni wewe mwenyewe, lakini kama una masikio mazuri na unafahamu vizuri Kiswahili utakubaliana na mimi kabisa kwamba Zuchu hakutukana, ila alizungumza neno sahihi kabisa, mtambo. Hiyo maana ambayo uko nayo wewe utajua nayo wewe mwenyewe, pambana na hali yako.